Tuko tunakadiriana na adui kwa muda huu na
Naam, ujambo ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, ni kukaribisha tena kwenye kipindi cha mitazamo yetu na watazamaji wetu kwenye Baraka1 TV, na kipindi hichi kimeletwa nami ni Teroshe Seko Rafael.
Tunaendelea kupiga adui. Hapa ni Kanigo Kitabo, hapa ndio kwenye wanaita kugaraje, kugaraje kwenye kulikuwa wazungu, garaje ndio kwenye kulikuwa wazungu. Ona manyumba yenyewe ONG ilikuwa ikijengea wakaaji, walikimbia hapa kote, wanakimbia, lakini tunajua ya kwamba kwa muda kidogo adui tutamjengua adui popote ambao wanadhibiti hapa. Tungali kwenye vita, bado vita haijaisha, na adui ndio ule tuko tunapigana naye kwa muda huu. Asante sana, ni force ya unité spéciale ambayo inaongozwa na Ngoma Nzito. Hapa mimi ni porte parole wake wa unité force spéciale James Fyeka Adui. Ok, je vous remercie.
Jambo jambo ndugu yangu Rajabu. Pole na mafua, pole kabisa, Mungu atasaidia. Nilitasema kidogo vale venye viko nasema ose ni basoda venye viko naongeza sema pale Bunagana, na njo yenye nilikwambia wakati yenye Erasto alikuwa pale donc Rutshuru na Kiwanja na kutoka ti Nyamirima. Nyamirima balitoshaka yo gari tatu za bawerewere ba bakongomani donc benye habana hakili bana badanganya au tuko nagombania nani sécurité na japo na njo abo benye banaleta insécurité mu pays, mais batu benye habangaliake mbali banenda jiunga nabo na pale Kiwanja balitoshakako gari mbili za bakongole tu useme no bake bapeleka direct pale pale tu donc mu Bunagana peto munani mu pale Rumangabo, Na njo kwenye biko nafanyia mafunzo zabo na mule tu mu Bunagana mwa ile mulima ya Chanzo babiana tu banaenda, eh? Donc banaenda na njo maana pale donc naye ya kusema hali ya kusema ose abana aba banani ba Colonel Nangaa donc nabo ile njo mavizio zabo zenye biko napenda no bavizie kusema baone ginsi ya kusema nabo ose ni bakongomani donc banani ba déclarer kusema ke nabo banapasha pata poids munani mu gouvernement. Donc ile vraiment donc il faut FARDC igombanishe ione namna ya donc ya kubapiga batakimbia na ile yenye biko nasema ose ni force yenye biko na ripoti usele mile kombi yenye biko nasema ni ya bajeshi ni batu benye balikuwa na recruter na benye habana hakili donc makichwa zenye donc unayua batu donc umu Mukongo kuko batu benye unaangaliaka unakosa kama hakili zao zilishakuliwa na nini, eh? Unakosa kama ni vyai na wapa mu Rutshuru balitoshaka mukiwanja balitoshaka ko gari mbili ya babiana ya kuyala vere vere na bakafunga na kwenda nabo na Nyamirima na nani na Kiseguro nako balitoshaka ayo bengine banabambia o mukuye tugombanishe tuone inchi yetu tuigombole, tunahangaika mu vitu vyenye havinani haviwezekani. Mie njo yenye ninaulizaka hivi wakati tulikuwa na basoda kila mtu alikuwa na circuler fasi yote, unaenda Kiwanja, unaenda Goma, unarudia, unaenda wapi, unarudia. Sasa wakati yenye hii M23 ilifika ndani, naona leo hii watu bamisha kuwa na bushomere ya mingi, benye balileta insécurité ni banani? Mbone ni abo, eh? Me bakongomani hakuna kuangalia. Na ingine yenye neza semako kidogo kuya nani kuya président na bale banani bapinzani bakusema o président ameshamaliza vita, use banaanza sema donc kuleta mifano zenye haziwezekani. Vale bote il faut président akuwe makini, mwenye atakuwa naona naleta kichwa anamutia mu prison anafungiwa. Nao hivi vya kusema ose baongeze balete donc maneno zenye hazifurahishe watu.
Il faut président naye baanze bamwacheko kidogo, eh? Juu ya nini? Juu ya nini leo hii banaikala habaseme kungambo ya kuona ginzi hii vita yenye iko nagombana na Rwanda, bananyamaza, bakishaangalia saa zimoya anaimaliza na njose banatenda lamusha makichwa. Bale ni bakutia mu prison, bale ni bakutia mu prison, antuka banamufunga, bache président naye aanze ajisikie huru. Nayo vya kusema no use, basi ni nani mwenye atapozaka candidature na Fatshi use atapita atapitiaka wapi? Akose tu sa ginzi tu kuko ndani bawerewere benye habiko naangalia ginzi vita anagombana vita na njo bale benye unakutanaka biko naenda contre na wengine nao tu njo ile tu basi. Kwa shu sai nilikuwa nakufuatilia kidogo, nilikuwa na ninaenda kurezo kidogo. Sawa sawa, utashinda mzuri.
Salamu kwako ndugu mtangazaji Rajabu Akili Kabonga. Salamu zangu zikufikie. Mimi ni mkaaji kutoka Bukavu, napatikana hapa Bukavu. Nafuataka hii shene yako mara kwa mara, kila leo na kesho nafuataka habari zako zenye unatupashaka kila siku, na acha niseme asante, na Mungu aendelee kukuzidishia nguvu na kukuwekea mkono wa ukingo. Ila ndugu yangu, nataka kusema kuhusu hizi makirdaze zilishatawala huku kwetu mu province ya Sud Kivu na Nord Kivu. Hizi mapanya zinaendelea kututatiza sana, zinaendelea kututatiza sana tena sana. Kwa nini wanaendelea kututatiza? Wao wanakuwaka na probleme moja kuhusu hii habari. Nasikia unamaliza kututangazia yao kusema kwamba watakuya kulipiza kisasi cha mkubwa wao ambaye alifariki. Watakilipiza sasa kwa nani? Hawatakilipiza kwa FARDC au kwa wazalendo, lakini watakilipizia njo ku population. Juu wanakuwa na probleme moya, wao wakishapigwa wao kurudia na ile visirani yao wanakuwaka njo kujivanje mu population ile, njo kujilipizia kwao kisasi wako wanasema kose, lakini hawaendake kusema seme waende mule mufro kama watalipizia kisasi chabo mule, wakutanane na wenzao kule, wala wakutanane na moto wa FARDC au wazalendo mule, njo kama wanajijua kama wako wanaume kule, njo wanapashwa kuwa wako wanaenda walipizie makisasi zao kule. Lakini probleme moya ni hii kukuwa na fuatilia raia yenye haina problem, raia mwenye hana dosie nao, wakisharudia mvita, wakishajua wamepigwa, wao ni kwanza nakimbia ku wanaume, kila mwenye wanaona babebe. Unajua kama zile maimbwa zilishakamaliza watu musilance, kuna wale wenye wanaanza julikana kama walibebwa na kuna wale ambao hawajulikane, wanakukamata na wanakupoteza pale pale, hautajulikana ulienda wapi. Sasa pale utasema kama hawa watu viko na nguvu. Mtu kama anajijua iko na force, anajitumainia niko na nguvu, wende upambane na mwenzenu mwanaume, hapana kuleta mikono kwa mwanamke mwenyewe hana nguvu. Juu raia ni kama vile wanawake. Wao wanakimbiaka mufro, wanakimbilia sasa ku population. Population ni sawa vile wanawake wenye hawana kitu juu raia Haina arme, haina kitu chochote. Wakishakuya wanazingira zingira bumanjia, wanazingira zingira fasi zote, njo unaanza kutana, wanaanza kusanya kusanya, kila mwenye bataona banabeba benye batabeba kule Rumangabo yabo banabeba zika kisirisiri, hautajua ile nombre, ile hesabu haitajulikana, Haitajulikana na watu wanaenda biko wanamalizika vile. Si tungelisema kama ingekuwa ni uwezo njo kubamalizia hii kwenda na kamata kamata batu jambo hii kwenda na kamata kamata batu, ingekuwaka uwezo kama ingewezekanaka, ingelomba basi vita ikuwe fasi zote limoya, na ile vita ikuwe ni arme yetu ijipange mzuri, hapana kurudia nyuma. Wakishuka hapa Bukavu washuke nao, hapana kuwaachilia hata kusema seme njo pati yenye tunafungia ko hii, babaendeleshe mpaka tu kwenye bataishia kwabo, wala kama ni mumai njo bataishia baishie mule juu. Ukishakutana banapigwa vile, unakutana banabaatake kwenye batabaachia population yenye iko pale njo itahangaika.
Jambo jambo, Wakongomani wote pamoja na Baraka1 TV pamoja na wazalendo wote, FARDC wa Ibo, rais yetu Tshisekedi, big up sana. Yeah, big up sana. Wakongomani tuwe wagumu, tuwe na moyo ngumu. Wanyarwanda wa M23, LDF, mambo kwisha, game is over. Hao wanaenda kuondoka Mkongo, wataenda wakatae wasikatae, wataenda huko. Kapointi kamoya kaka Mwinyi Kenya amegusako, amesema kwamba Kagame atakubali kutosha majeshi yake LDF Mkongo, lakini Corneille Nangaa atabakia juu kwamba hawajasema Corneille Nangaa, wamesema Kagame ndo atoshe majeshi yake. Wakongomani tukumbukeni kwamba chama cha Nangaa kinaitwa AFC M23, tuko pamoja, kiliungana na M23 na kilitoka M23 au kiliungana na M23, AFC M23 kilitongozewa Kenya, alafu wakaja wakaiungana na nani? Na Kagame, ikikuwa AFC M23. Tuko pamoja. AFC stroke M23 juu kwamba Corneille Nangaa hawezi kukataa kutoka. Kumbuka basi anasema majeshi yake yako Kongo, chama chake cha AFC M23 chiko Kongo. Analala wapi? Analala Rwanda. Sasa tuseme kwamba Corneille Nangaa yake bakia, kuko na chama kingine kinaitwa Codeco na kingine kinaitwa ADF, nabo batabakia baanze kusema na sie tufanye mkataba Washington, twende Washington, twende Qatar, Doha. Na Nangaa naye pia na ADF na Codeco nabo pia bataongea hivyo. Bale wote ni umoja, hata Twirwaneho nao pia ni umoja. Red Tabara, Twirwaneho, supporter yao iko ni umoja. Wa sponsors wao, wacha tuseme wa sponsor ni Uganda na Rwanda. Kale kakundi ka Codeco na ADF kanatoka huko Uganda, ndio sponsor, anajifanya yeye ndio sponsor. Na Kagame naye pia ADF, I mean M23, Twirwaneho, Red Tabara, yeye ndo ana sponsor wale. Lakini tena hao wote ni umoja, eh? Wako mu blanket moja, tuko pamoja.
Mumerikani alisemaka kwamba yamefanya mkataba na Kongo, hataki uchafu, hataki takataka Mkongo. Juu kwamba Nangaa akebakia akisema kwamba timie niko AFC M23 na CODECO ikebakia na ADF wakebakia wakisema kwamba sisi hatuka M23, ndugu yangu, batapigwa. Amerika itamua watu wapigwe kwenye nchi watakimbilia, na hiyo nchi itavamiwa. Tuko pamoja? Bao batakatalia mule, lakini batapigwa nchi kwenye bataingia, na hiyo nchi bataivamia, itavamiwa. Nyewe mtaenda kuona hawa watu wakianza kupigwa tena watakimbilia Rwanda. Tena yeye Nangaa anasema mie niko Mkongomani, lakini yeye analala Rwanda, na Thomas Lubanga naye analala Uganda. Wale wote CODECO na ADF ni umoja. Thomas Lubanga tuko pamoja, juu kwamba wako sehemu ya Ituri, wale ni umoja. Na mnasema kwamba hawa Watwirwaneho M23 wameenda, sasa Twirwaneho waende wapi? Twirwaneho wote ni Watusi, ni Wanyarwanda. Mnajua neno Twirwaneho inamaanisha nini? Tena iko mkabila gani Twirwaneho? Tujipiganie. Eh? Kujipigania sasa, mugeuze mtutu mwende mtwirwaneho Rwanda. Hao wote ni Watusi, wote watakimbia kule Rwanda kwao. Ni kuwafagia tu, kuwafagia nye sukula tu kusukula, mtenda kuona banakamata moja kwa moja Uganda Rwanda, Uganda Rwanda, na ni bamingi huku Uganda, bamingi masiku hizi unabaona ni Batusi, lakini wanaongea Kiswahili ya Kongomani, ni bamingi huku Uganda. Wengine waisha kimbia, waisha ingia Uganda, unabakuta wengine huko nauzisha vitengi na ni Mtusi, lakini wanaongea Kiswahili ya Kongomani. Tuko pamoja. Hapo wote bataenda. Amerika ilishafanya mkataba na Kongo, haijafanya na abarebere wote basi batoke. Corneille Nangaa na yule nani yule mwenyeko Thomas Lubanga mwenyeko Uganda bakuye Mkongo batoshe kichwa nao batapata cha mtema kuni. Sasa Willy Ngoma chenye alipata na mnaongea tu Willy Ngoma peke yake. Kaka yetu Ibaguma tulisikia kwamba alisema kwamba rais yetu Tshisekedi asitoke kukiti, tumuongeze mula mwingine. Big up sana. Na kaka Mwinyi pia naye aliongea, na kaka Mwinyi alisemaka kwamba Tshisekedi akitoka kukiti masiku hiza tutamkamata, atakuwa ametukimbia, tutamkamata. Nilisikiaka vile kaka Mwinyi aliongeaka mbele huku nyuma, aliongeaka nyuma huku, aliongeaka na sie bote tungali tunampenda Tshisekedi juu kwamba miaka 10 ambayo amefuga Tshisekedi, wajamaa alikuwa amekuja kusukula, na hii operation tunaita operation Sukula, safisha. Hii ya Kongo na M23 tumewapiga watu, tunaita operation Sukula au safisha, operation Sukula. Bado angali na sukula, akimaliza kusukula aanike, akishamaliza kuanika vimekauka, anagoma na pasi. Wale wengine wakilalamika, wapinzani, hatukatae, naye kuko siku atapumzika, lakini kwa wakati huu hizi mula mbili zimemsumbua, na mkitaka kwanza wenye kupinga kwanza masiku hizi tunaenda mu referendum, Tshisekedi arudi au atoke, lakini kwangu arudi.
Bwana, kufatana na hiyo taarifa ni mnasikia hapo Runingu, hapo Kamanyola wanakamata watu au Wanyarwanda, hiyo maeneo ene wanakamata hapo maeneo ya Bafuliru. Hilo mnalikamatia wapi? Kwa kisi ni Wanyarwanda wanazingira watu na saa 10 ya usiku mpaka saa 8 wako wanakusanisha watu kuwapeleka maeneo inayojulikani. Hivi kwa sasa mko nafikiria aje kuhusu hao watu? Mnataka watu wapotee tu mazingira inaeleweki, na wakati mnakuwa na MONUSCO pale